Mteule sasa anavikwa bireta au Zucheto.
Pokea Injili na ulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu, kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Sasa mteule anavikwa pete.
Madhehebu ya kuwekwa wakfu daraja ya askofu sasa ni sehemu ya kupokea alama za kiaskofu, na imeanza kwa mafumbo ya kupokea maandiko matakatifu, yeye akiwa kama katekista mkuu, mwalimu wa imani.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Kama ilivyoelezwa, amevikwa pete.
Sasa baada ya pete, mteule atavikwa mitra.
Pete ni mfungamano wake yeye na mama kanisa.
Askofu mpya sasa atavikwa mitra.
Na sasa anavikwa kofia. Kofia zipo mbili, kuna zuketo na mitra.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kupokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Sasa askofu mpya atakabidhiwa bakora.
Pokea bakora ya kiaskofu, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu ili usimamie kanisa la Mungu.
Basi sasa inafuata sehemu ya kuketishwa kitini. Wote tusimame. Askofu kiongozi mweka wakfu anamwalika askofu mpya akikalie kiti kikuu, naye askofu kiongozi anaketi kuume kwake, askofu kiongozi akiwa kuume kwake. Wakati huo huo wa kitendo hiki antifonia ifuatayo: enendeni ulimwenguni mote.
Mpendwa unaosali nasi, shangwe hizo ni baada ya mteule kuketishwa kwenye kiti cha kiaskofu akiwa ameshika bakora ya kichungaji na akiwa amevikwa taji mitra, katika namna ya kuainishwa utakatifu ndio ung'are katika madaraka yake.
Kwaya.
Kwaya.